Mgonjwa wa kansa anamcheka wa ukimwi, wa ukimwi anamcheka wa kifua kikuu. Sote ni wagonjwa, tunahitaji wa kusikiliana huruma, tunahitaji walio na nguvu waweze kuchukua udhaifu wa wale wasiokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ya saa hizi, siku ya leo tutakwenda kujifunza swala zima la kanisa ni hospitali. Kanisani ni hospitalini. Hospitali ni eneo ambalo mtu anakwenda na matatizo ya magonjwa, anarudi akiwa salama, anakwenda akiwa na shida, anakwenda akihitaji ushauri, anakwenda akihitaji ufungulivu, na hatimaye anapokwenda na kurudi, anarudi na majibu ya mahitaji yake. Vipi kanisani? Kanisa pia ni eneo la msaada, ni eneo ambalo mtu anakwenda na shida, anarudi akiwa amefunguliwa. Ni eneo ambalo mtu anakwenda anahitaji ushauri, anahitaji kitu fulani, na anarudi akiwa na majibu ya kile kitu alichokuwa akihitaji. Hivyo tunaweza tukaenda kuona jinsi gani ambavyo kanisa na hospitali vinakwenda kushabiana kwa asilimia kubwa sana. Na ni kweli kanisa ni hospitalini. Kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 30 hadi 34, Biblia inasema kwamba Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Mtu mmoja aliyetoka Yerusalemu kwenda Yeriko amefika njiani akavamiwa na majambazi, wakawa wamemtia jeraha. Kuhani ambao ni watumishi wa Mungu, Walawi ambao ni watumishi wa Mungu wakawa wamempita mtu huyo, lakini Msamaria fulani aliyejitokeza akawa amemchukua, akawa amempeleka mpaka katika nyumba ya wageni. Kwa kawaida kabisa mtu anapopatwa na majeraha anachukuliwa anapelekwa hospitalini, ndo kwa kawaida. Lakini Msamaria huyo alimpeleka kwenye nyumba ya wageni, akawa ametunzwa kwenye nyumba hiyo ya wageni. Lakini pia katika hali ya kutafsiri Biblia, tunatafsiri Biblia katika hali ya ulinganifu, na ndio maana Yesu anatuita sisi kuwa chumvi ya ulimwengu. Tunapoitwa kuwa chumvi ya ulimwengu, huo ni ulinganifu ndo unatumika, lakini sisi tunabaki kuwa watu. Nasi pia tunaweza tukatumia andiko hili kwa ulinganifu wa kwamba kanisa ni hospitali. Unapopata majeraha ya moyo, unapopata hali ya sintofahamu, unatakiwa ukimbilie hospitalini ambapo ni kanisani. Maana kanisani ni mahali ambapo pana uhakika wa mahitaji yako kupata ufumbuzi. Hana alipokosa mtoto Samueli, alikwenda kulia hekaluni, alilia akiwa kanisani na Mungu alimjibu. Alijibu maombi ya Hana alipolia akiwa kanisani. Hana hajalia pengine pote pale, amelia apate mtoto akiwa kanisani, madhabahuni, maana alifahamu kwamba madhabahuni pa Bwana nikilia nitapata ufumbuzi wa mahitaji yangu. Nawe pia unapokuwa na shida, unapokuwa na mahitaji, kuna umuhimu wa wewe kwenda kulia hekaluni mwa Bwana, kulia kanisani. Kumbuka kwamba maombi yenye spidi, maombi yenye kasi yanahitaji vitu vitatu. Yanahitaji muombaji, yanahitaji madhabahu na yanahitaji sadaka. Na ndivyo Eliya alivyofanya. Aliposhinda manabii wa Baali, ilibidi atengeneze madhabahu baada ya yeye muombaji kuwepo, na ikabidi atoe sadaka. Kanisani ni eneo ambalo tayari madhabahu yapo ambayo yametengenezwa kwa jina la Bwana. Ni wewe utoke nyumbani kwako kama Ana na shida lako, nenda hekaluni, kalie kwa machozi, naye Mungu ni mwaminifu, atajibu mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilikuwa nikisoma kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitaikaa nyumbani mwa Bwana milele. Daudi anasema kwamba ajapopita katika matatizo, ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, atakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nyumbani mwa Bwana milele ndimo hekaluni mwake, ndimo kanisani mwake. Unapopata nafasi ya matatizo, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapoikaa nyumbani mwa Bwana milele, unakuwa na uhakika wa gongo na fimbo ya Bwana kukufariji. Unahitaji wa matatizo yako kwenda kanisani.
Unapopata matatizo, unapopitia shida, unapopitia misukosuko, isiwe sababu ya kutokwenda kanisani. Nenda kanisani, maana huko kuna madhabahu ambayo imetengenezwa kwa jina la Bwana, nawe utakwenda kuomba, naye Yesu ni mwaminifu, atakujibu mahitaji yako. Kumbuka, kanisa ni hospitali. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 6 mstari wa 22 inasema kwamba ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akitiwa kiapo haapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni. Sulemani alivyomjengea Mungu hekalu na tayari madhabahu ilipojengwa, alisema kwamba Mungu, mtu atakapotoka nyumbani kwake na anakuja kulia katika nyumba yako hii, katika madhabahu yako hii, na umsikie. Kanisani tayari kuna madhabahu, na ikiwa kanisa ni hospitali, kuna uhakika wa majibu yako, majibu ya mahitaji yako. Unapokwenda kulia kanisani utapata, kama vile Ana alivyotoka nyumbani kwake na akakwenda kulia katika hekalu la Mungu. Mbona Ana hajalia nyumbani kwake? Hata nyumbani kwake angelia, lakini kanisani kama hospitalini, unapopata wasana matatizo yako, nenda kalie huko. Kumbuka sisi kama viungo vya mwili wa Kristo ni kwamba kuna karama ya uponyaji ipo katikati ya watu, na hawa watumishi ambao wana karama za uponyaji wakati mwingine wanakuwemo kanisani. Unapokuwa unakwenda kulia kanisani kama hospitalini, wahudumu wao watakwenda kukushughulikia. Katika swala nzima la ulinganifu wa hospitali na kanisa ni kwamba mgonjwa ni heri akamkuta daktari hospitalini, na mtumishi anatakiwa aekee kwenye zamu katika hali ya kusubiri wagonjwa na wahitaji hospitalini. Nilikuwa nikipitia kitabu cha Yeremia sura ya 18 na mstari wa kwanza. Mungu alimfunulia Yeremia baada ya Yeremia kwenda kwa nyumba ya mfinyanzi, ndiposa akamfunulia. Alipokuwa kabla hajaenda hakumfunulia. Ina maana kwamba mtumishi anatakiwa awe eneo husika au eneo la tukio, ndiposa Mungu anaweza akamfunulia wakati mwingine. Na hata Habakuki alisema nitasimama mlangoni nione kile atakachoniambia Bwana. Kusimama kwa Habakuki mlangoni ni kuikaa kwenye zamu, ndiposa Bwana akakwenda kumfunulia. Mtumishi, unapoikaa eneo husika, unapoikaa eneo lako la kazi, eneo lako la lindo, unapoikaa kwenye zamu yako, Mungu anaweza akakufunulia, anaweza akawaleta wahitaji, kwa sababu kama vile kanisa ambavyo ni hospitalini, watumishi mkiwa kwenye lindo, mkiwa kwenye zamu, kuna wahitaji lazima watakuja kanisani. Kanisa si eneo la kufungwa. Kanisa ni eneo ambalo kunatakiwa kuwe watu wanaikaa kila saa, kwa maana ni eneo ambalo wahitaji watakwenda ili kwamba wapate ufungulivu. Ikiwa hospitali inafungwa, mgonjwa akija, nani atatibu? Hivyo hospitalini, kanisani ni eneo ambalo kunatakiwa kuwa watumishi wa zamu ili kwamba waweze kupokea wagonjwa wanaokuja kila saa na kila dakika. Si magonjwa tu, lakini pia hata ushauri. Hivyo kanisani au hospitalini hatuendi tu kwa ajili ya kutibiwa, tunakwenda pia kwa sababu ya kupata ushauri. Hivyo watumishi, kaheni kwenye zamu, kaheni kanisani, ili kwamba watu watakuja pia kuhitaji ushauri, muweze kuwashauri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni hospitali. Kanisa ni eneo ambalo mtu anakuja na matatizo, anahitaji afunguliwe. Lakini pia Yesu katika Marko sura ya 2 mstari wa 17 alisema, si kuja kwa ajili ya walio na afya, bali nimekuja kwa ajili ya wagonjwa. Kumbe Yesu anafahamu kwamba kuna wagonjwa. Jumuiya ya wote wanaomwamini Yesu ni wale waliokubali kwamba wana matatizo, wana magonjwa na wamekwenda kwa Yesu ili kwamba waweze kupata pumziko, waweze kupata matibabu ya kweli. Na Yesu alipogundua kwamba sisi ni wagonjwa, akatoka katika zizi lake ambalo ni pango lake, ambalo ni kanisa lake, ambalo ni jumuiya yake, kwa ajili ya kila leo tuweze kupata dawa, tuweze kuonywa kama jinsi Ebrania sura ya 10 mstari wa 25 inavyosema, ili kwamba tuweze kupata dawa na tuweze kuingia katika toleo la kuwa bora kila leo. Lakini mshangao ni kwamba tunapokuwa wagonjwa kati yetu, mgonjwa wa kansa anamcheka wa ukimwi, wa ukimwi anamcheka wa kifua kikuu. Sote ni wagonjwa, tunahitaji wa kusikiliana huruma, tunahitaji walio na nguvu waweze kuchukua udhaifu wa wale wasiokuwa na nguvu. Ndivyo Warumi sura ya 15 inavyosema, kama sijadanganyika. Hivyo kuna umuhimu wa kusikiliana huruma kama wagonjwa sote, lakini tufahamu kwamba kanisa ni pango la hospitali, ni pango la matibabu. Unapokuwa na shida zako, Nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. AsanteNashukuru. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Nilitamani siku ya leo tuweze kujifunza swala zima la kanisa ni hospitali. Unapopata matatizo, nenda hospitalini. Nenda nyumbani mwa Bwana, mna madhabahu. Daudi anasema kwamba hakika wema na fadhili zako zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitaikaa nyumbani mwa Bwana milele. Anapopitia katika shida, misukosuko, bonde la uvuli wa mauti, alisema atakaa nyumbani mwa Bwana milele. Una uhitaji wa kuikaa katika nyumba ya Mungu ili kwamba matatizo yako yaweze kupata ufungulivu. Lakini pia Ana alikwenda kulia katika madhabahu ya Bwana na akaweza kupata mtoto. Matatizo yako yanahitaji ukalie katika nyumba ya Bwana, na Bwana akubariki. Amen.